Kama vile kama tango jinsi ilivyo na ukuaji wake unaweza inategemea na sehemu ambapo ilipo. Sasa bilinganya ni moja ya vitu ambavyo vinatumika sana kwenye kutumia, yaani ni moja ya matunda, yaani bilinganya iko kwenye jamii ya tunda kwa sababu inatumika sana kwenye upande wa mboga mboga, lakini pia inaweza ikatumika sana kwenye upande wa tiba. Sasa nataka tutumie bilinganya, lakini pia tutumie na matango. Yaani bilinganya na tango ukichanganya pamoja unapata kitu kimoja kikubwa mno na kitu nyesi kingine kuweza kuboresha afya yako ya kila siku. Unaboreshaje afya kila siku? Tunazungumzia uboreshaji wa kinga, kwa sababu kinga inapokuwa iko juu, manake unaboresha afya yako, kwa sababu kinga ndio ulinzi mkubwa wa kwenye mwili. Kinga yako kama haiko sawa, manake magonjwa mengi yatakuwa yanakusumbua sumbua. Sasa ili kuweza kuboresha kinga, ili kuweza kupata nguvu za mwili, tengeneza bilinganya pamoja na matango, lakini mwisho utaweka asali. Nini utakifanya? Utakachokifanya, uchukua bilinganya moja, utamenya, kisha utakata vipande vidogo vidogo. Utachukua tango moja, utalimenya, utakata vipande vidogo vidogo, kisha utaenda utablend. Ukisha blend utaweka maji kidogo, lakini pia unaweza kuweka hata maziwa. Yaani unaweza kuweka maji ama unaweza kuweka maziwa. Na ukisha blend tu, ukishapata vizuri, chuja vizuri, pata glasi moja. Huu mchanganyiko wote unaweza kupata glasi moja kubwa, kisha utaweka asali vijiko vitatu. Utakoroga vizuri. Baada ya mkorogo kukamilika vizuri, utakunywa asubuhi na jioni. Yaani ile glasi moja unaweza kunywa asubuhi na mchana na jioni. Yaani unaweza ukawa unatengeneza hivyo. Tengeneza hivyo kwa kipindi cha mwezi mmoja, kunywa kila siku mfululizo, na kuhakikishia kwanza utaondokewa na shida ya utaondokewa na magonjwa mbalimbali. Lakini pili, utaondokewa na shida ya moyo, yaani mapigo ya moyo kutokwenda vizuri. Lakini tatu, utaondokewa na tatizo la pressure, yaani kama una tatizo la pressure itaondoka. Lakini nne, kama una tatizo la vidonda vya tumbo navyo vitaondoka. Tano, kama una tatizo la magonjwa mbalimbali kama vile majipu na magonjwa mengine mengi yataondoka, kwa sababu umeenda kulinda mwili, umeenda kutengeneza kinga za mwili za kutosha. Lakini vile vile utaenda kuondoa magonjwa mbalimbali kwenye mwili wako, kwa sababu kama ulikuwa unateseka sana na shida ya kutokupata choo vizuri, unapata choo unatoa mawe kama mawe mawe, unatoa kama mbuzi, lakini pia unapata choo ambacho hakieleweki. Lakini tatu, kama una matatizo hiyo tumezungumzia ya magonjwa ya magonjwa ya moyo na pressure na kadhalika, tumia mara kwa mara uweze kujenga afya yako kila siku, kwa sababu mimea yetu ina msaada mkubwa sana. Na bahati nzuri nimezungumzia mimea ambayo inapatikana kila sehemu ambayo inayoishi, lakini pia inapatikana masokoni, inapatikana hata pale unapotaka kulima nyumbani kwako, unaweza kupata mmea. Jua wazi kabisa mimi nipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako. Kazi yangu kubwa ni kukuelimisha, kazi yangu kubwa ni kukulingania ili uwe na afya njema. Tunasemaje? Kufa ni lazima, lakini kuugua hiyo inawezekana. Kuugua nako unaweza kukupesha. Tunakufa kufaje? Tunaugua uaje? Basi hebu tukwepeshe namna ya kuweza kuugua kizembezembe. Tuugue pale ambapo inapowezekana, inapolazimika kuumwa, lakini sio magonjwa haya madogo madogo tu ya mafua, sio mapresha, si kitu gani, tunaweza yakajisapia kupitia mimea yetu. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Jua wazi kabisa ninayeongea mbele yako ni mimi, si mwingine, ni mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Herbal Product ni kituo ambacho kinatengeneza mimea tiba ya aina mbalimbali, lakini pia ni kituo ambacho tunapambana na changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu anakutana nazo. Ukiwa ni wewe ambao unasumbuliwa na matatizo